Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha Jukwaa la Taasisi na Kazi Zake. Sasa hivi tuko na kipindi cha Jukwaa la Taasisi na Kazi Zake, ni kipindi special special kwa ajili ya Al Hikma Foundation. Mtazamaji, taasisi ya Al Hikma Foundation natumai wengi mnaifahamu. Basi ni taasisi inayojikita kwenye mambo mengi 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 hapa nchini, lakini kubwa tu wana jambo lao au jambo letu sote Waislamu wote kabisa, Watanzania, wa Afrika na duniani kwa ujumla, ni mashindano makubwa ya Afrika ya Quran. Na mashindano haya basi yanatarajiwa kufanyika hivi karibuni tarehe 9 mwezi wa 4 2023. Na sisi Jukwaa la Taasisi na Kazi Zake tunapita kila sehemu kuangalia watu wanazungumziaje mashindano haya au wanayaongeleaje. Leo hii basi tumepigia hodi mpaka ofisi za Sheikh wa wilaya wa Ilala. Tunazungumzia ni Sheikh wa wilaya ya Ilala, mwenye Ilala yake, mwenye Dar es Salaam yake, mwenye mji wake. Tukasema hapana, na ngoja tukamsikilize basi anayezungumziaje mashindano haya ya Afrika. Mashindano makubwa kabisa ya Quran ya Afrika yaliyoandaliwa na Al Hikma Foundation, yaani taasisi ya Al Hikma. Huyu hapa, unasemaje na kwa ujumla kabisa unayazungumziaje mashindano ya Al Hikma Foundation? Karibu tafadhali.
Asante sana, nashukuru kwa ujio wenu katika ofisi zetu za BAKWATA wilaya Ilala, tunashukuru sana. Kwa jina naitwa Adam Mwenyepingu, ni shekhe wa wilaya ya Ilala. Nashukuru sana kwa kutembelewa na jukwaa hili linalofuatilia na kujua kazi za taasisi za Kiislamu katika nchi yetu, na hasa kupitia jambo hili adhimu, jambo kubwa ambalo limeandaliwa na Al Hikma Foundation, jambo la mashindano ya Qur'ani, jambo ambalo kwetu sisi ni maarufu na kwa jamii kwa ujumla wake. Kwa hakika mashindano ya Qur'ani haya yaliyoandaliwa na Al Hikma Foundation kwa hakika ni jambo zuri na ni jambo jema, na sisi tunalishiriki kwa namna moja au nyingine katika hali ambayo isiyo ya kawaida. Kama tunavyofahamu, leo dunia inapiga makelele, nchi yetu, rais wetu anazungumza kila siku, anapaza sauti kuhusiana na kuharibika kwa maadili na kupotea kwa tabia njema. Kwa hakika sisi kama Waislamu, itikadi zetu na utaratibu wetu tunafahamu kwamba maadili mema na tabia njema zote zinajengwa kupitia Qur'ani takatifu. Al Hikma Foundation kuandaa jambo hili, kwanza kile kitendo cha kuisikiliza Qur'ani ni baraka katika nchi yetu. Kitendo cha kusomwa Qur'ani ni baraka kwa nchi yetu na viongozi wetu. Basi na sisi kama wana Ilala, na mimi kama shekhe wa wilaya Ilala, siku hiyo ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, kwa hakika inawezekana mimi ikawa mtu wa kwanza kufika katika eneo husika, na niwaombe Waislamu wote katika wilaya yetu ya Ilala na nje ya Ilala, na nitafurahi nikiwaona watu wangu katika wilaya ya Ilala siku hiyo tumehudhuria kwa wingi. Tunakwenda kuiadhimisha Qur'ani, tunakwenda kuiadhimisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuiletea heshima na hadhi nchi yetu kupitia Qur'ani takatifu. Tunawashukuru sana Al Hikma kwa kuandaa mashindano makubwa kama haya ambayo yanashirikisha na kujumuisha watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Lengo na maksudio ni kuiletea baraka na kheri katika nchi yetu. Mimi nitakuwepo siku hiyo kama sehemu ya watu, na wewe je? Nitafurahi nikikuona katika mashindano hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.